Lizi, umetwita hapa uongee chochote. Sisi tuna mishe zetu tunataka kwenda kufanya. Au unaongeaje?
Hebu aongee tusepe bana.
Sasa je?
Unajua ile wiki iliyopita baada ya kukutana na wewe nimeenda hospitali, nimepima, nikagundulika nina ujauzito.
Ah, sasa kumbe wewe ni mpumbavu sasa. Ish. Wewe ni mwehu wewe, una akili kweli wewe na Mimi nitakusaidia nini?
Sasa wewe utakusaidia nini wewe?
Hiyo mimba mimi naipeleka wapi? Yaani hata hapa ukituomba 500 hatuna. Huyo mtoto atakula nini sasa
Wewe sisi tunaishi maisha magumu toka asubuhi hatujala, tunaanza kutuambia eti mambo ya mimba. Hebu acha upumbavu basi.
Yaani tuna hali mbaya kiasi kwamba huyu hapa nikimkunaga makalio yanatoka unga.
Unambebaje mimba mwanangu?
Wewe shetani kweli.
Basi sijamaliza hata kuongea.
Eh.
Sasa baada ya kujua mimi ni mjamzito na najua hali yako ya maisha sasa hivi sio nzuri, nikaamua bora tu niitoe.
Eh. Ah.
Muuaji huyu nilikwambia, wewe ulikuwa na ndoto ya kupata mtoto.
Lizi, una akili kweli wewe? Wewe mwanamke wa aina gani Lizi? Mimi nilikuwa nishapanga kabisa mtoto wangu wa kike nimwite Amanda, Mtoto wa kiume nimwite Dogolema.
Wa kiume? Sasa ona sasa umeua. Pole sana ndugu yangu. Ai Dogolema.
Doto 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 doto.
Magari.
ICPI. Ah.
Tatizo hamnisikilizi nikamaliza.
Tukusikilize nini wewe?
Utaongea nini sasa hivi mwana? Ona sasa mpaka nalia. Relax, cool, cool.
Daktari nikaona bora nirudi hospitali tena. Daktari akanishauri kutoa mimba sio vizuri.
Eh, kwa hiyo umetoa hujatoa?
Mimba sijaitoa kwa sababu
Ah, sasa wewe kumbe una akili sasa.
Sasa hujatoa kwa nini? Jamani, sisi hatuna hata hela ya kula.
Si wewe mtoto tufanyaje? Tutaendelea kufanya naye kazi?
Jamani, ona sio na zimeisha.
Angalia hebu zimeisha Wewe hapo hebu. Tumia mofimu, mwangalie mtu kwa vishazi.
Unajua mnanichanganya kwa sababu sijamaliza hata kuongea.
Eh.
Wakati narudi kutoka hospitali sasa, nikawa nimepanda bodaboda. Ile bodaboda bahati mbaya nikadondokea tumbo.
Ah! Lizi, usitaki kuniambia umemuua mtoto makusudi afu unajifanya ulianguka na bodaboda.
Wewe muuaji wewe. Tunakufungulia pole pole. Tunakufungulia kesi wewe ya mauaji. Huyu jamaa alikuwa na ndoto ya kupata mtoto maskini wa Mungu afu umemkatisha mapema hivyo kweli? Pole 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 pole.
Asante.
Ongea, una kipi cha kuongea si tusepe hapa.
Nilidondokea tumbo ndio, lakini kwa bahati nzuri ile mimba haikuharibika.
Ah, sasa wewe haueleweki bana. Si ukieleweka utatufuata. Twende zao jobu.